Na mtazamaji, bila shaka tumefikia kipindi cha Lala Salama na naarifiwa kwamba na pengine dakika 10 tu hivi ikizidi sana, pengine 8 ikienda chini sana, kuweza kukamilisha mazungumzo yetu. Bila shaka tunazungumzia biashara msimu huu wa Krismasi. Pengine nianze na wewe Muthoni. Kwa wale ambao pengine huchukulia msimu huu kama ndio msimu wa pengine kubugia na kutumia jinsi ambavyo haistahili, ushauri wako ni upi licha ya kuwa mfanyabiashara, kwa sababu pia wewe uko katika hali ya kuwa mteja wakati fulani. Wakati unapokuwa kwenye biashara pia na wewe ni mteja. Vitu gani ambavyo unahisi kwamba utajizuia kwa sababu kuna leo na kesho, hasa kwako wewe ambao ni mfanyabiashara katika msimu kama huu?
Advice yangu ni watu they spend in moderation. Kama kitu si kama tuseme saa ingine, kusema ukweli, maua pia ni luxury. So if it's not within your budget, because kwa sasa watu hawana pesa, economy iko ngumu, watu wana spend within their budget. Unafikiria about kesho because January inakuja, school fees ziko hapo, vitabu, manauli zinaenda kupanda. We just spend within our limit and we also pray for a better economy. Yes.
Ndio hapo nilikuwa nataka kuuliza, je, kuna matumaini?
Tutaona.
Huyu ni mfanyabiashara asiyekuwa na matumaini. Najua uko nayo. Priska. Vile vile tu kwa watu ambao pengine wanaenda kuvuka mipaka, kupindukia katika sherehe ambazo pengine baadaye huwa zinawaletea matatizo. Maanake tuko katika wakati ambapo mambo yamebadilika. Ukiangalia ughaibuni, uchumi pia kule umeathirika. Kwa hivyo moja kwa moja inakuwa na athari yake kwa mataifa yaliyoko barani Afrika na hususan taifa kama Kenya. Ushauri wako ni upi kwa wateja na pia kwako wewe mwenyewe kibinafsi katika misimu kama hii?
I think naweza echo what Muthoni amesema, to spend kwa kiasi, tusiende overboard sababu unajua kuna kesho pia. Kama hauwezi chukua hiyo product yenye unataka, usichukue, ama uchukue ndogo i fulfill that ka desire, but usiende overboard. Yes.
Asante sana. Kwako wewe Lydia, mtu anaweza kutumia tu majani ama vitu kama hivyo apambe nyumba yake tu bila kuenda gharama nyingine kubwa, aonyeshe watu ni Krismasi. Ama kuna, unajua kule nyumbani kuna nyumba za udongo saa nyingine. Sasa ikifika msimu wa Krismasi wanachukua chokaa nyeupe wanaandika tu pale Xmas 2024 namna hiyo, na mambo yanaisha tu.
Hata mimi ningesema let's use our budget within our own means. Usije ukapita investment yako ama ukapita budget yako yenye wewe mwenyewe umejiwekea ya huu msimu wa Krismasi. Ingawaje tunaomba the economy will be greater. Tutoe maneno ya kusema Christmas tree is a luxury product, ikuwe ni kitu tuiweke kwa ambao tukisema ni msimu wa Christmas itakuwa ni kitu inahitajika kwa boma zote, hoteli ama pale ambapo kila mtu anataka kupambiwa.
Haya basi tukamilishe kwa mtaalamu wetu wa masuala ya uchumi. Manake hivi tunavyozungumza nafikiri kuna ripoti moja imetokea kutoka KRA kwamba kufikia mwishoni mwezi wa Novemba mwaka huu 2024 imeweza kukusanya zaidi ya trilioni 1 pesa kutoka kwa wananchi. Sasa hiyo ina maana gani wakati tunakamilisha kipindi?
That is good news. Hiyo ni good news kwa serikali, ni kwa sababu wanaendelea kukusanya ushuru yenye inawawezesha kufanya program zenye wako nazo, lakini swali kubwa ni mwananchi naye atakuwa namna gani? Kwangu kama vile wamesema, ningetaka kuwarai Wanakenya mahali huko ni kwamba matumizi ya Krismasi sio mwisho wa dunia, na lazima tuangalie what is reality, tuangalie ukweli halisia wa mambo. Kuna si hata ukienda msituni, nyanya yangu alikuwa ananiambia miti yote haitoshani, na leo unaweza kuwa unaweza, kesho hauwezi. Itabidi tukubali kwamba leo naweza ama leo siwezi. Na huwa naambia watu kwamba ule mfuko unawekaga shilingi 100 bado ndo huo mfuko unawekaga shilingi 1000. Yule mdomo yenye unakula githeri ndo bado inakula nyama, ndo inakula chapati, lakini majira hupitana saa ingine. Kwa hivyo kama saa hii hauko mahali ya kujimudu, usiende kujiwekelea deni ama ukakuwa ndio shida itatokea kwa familia kwamba hamuelewani na bibi yako ama bwana yako ama watoto wako kwa sababu hamna pesa ya kutumia katika msimu wa Krismasi. Sisi tuna matarajio kwamba kesho itakuwa Vyema, kwa sababu tuko katika hii nchi, hii nchi ni yetu, na lazima tukae tukiongeleshana, tukijibizana, tukiambiana kwamba tufanye hivi, tufanye vile, ndo kesho yetu iweze kuwa nzuri. Kwa serikali nao naweza kuambia kwamba kama wananchi tuna imani kwamba wataendelea kufanya mikakati yenye itasaidia haswa wanabiashara. Tujaribu kabisa, vile tulifanya unga ikashuka, vile tulifanya dola ikasimama mahali imesimama kwa sababu ya ile tunaita G2G. Tutafute kitu ya kufanya biashara za wananchi, especially za rejareja, ziweze kujimudu. Hizo biashara zikijimudu, wananchi wakuwe busy. Hizo vitu zingine wanaweza achia wenye wanafanya hizo vingine, kwa sababu ile kitu inasumbua sana mwananchi ni kwamba hana pesa mfukoni. Akishapata pesa mfukoni, basi biashara itakuwa sawa.
Martin, kwa kumalizia sana, kwa kifupi sana,
Yes.
kuna baadhi ya Wakenya ambao wanatatizika sana na nazungumzia wabunge. Kwa sasa hivi nafikiri sauti yao kidogo imezimwa ama kupungua, haswa mashinani, kutokana na kile ambacho wananchi wanahisi kwamba hawajaweza kutekeleza, nayo ni kutetea haki zao, kuweza kupunguza gharama ya maisha na kadhalika.
Yes. Yes.
Tukiwa tunaingia katika mwaka mpya, mwaka 2025, mwaka ujao, unahisi jukumu lao kubwa kwa wabunge litakuwa ni lipi, ama wajitwike mzigo gani kuweza kurudisha imani na Wakenya hasa kuhusiana na gharama ya maisha?
Asante sana. Wabunge, na mimi nikiwa mmoja mtarajiwa, ni kwamba wamepoteza kazi, wamepoteza mwelekeo. Kazi ya bunge ni kutetea mwananchi. Na ile shida iko kubwa sana katika nchi, na ile unaona wabunge na wananchi hawaelewani, ni kwamba wabunge wanasikia, wananchi anasikia ni kwamba wabunge waliacha kazi yao yenye ilikuwa kutetea mwananchi dhidi ya excesses za serikali. Mbunge hafai kuonekana kwamba yeye anaambatana na zile kanuni zote serikali inaweka mikakati bila kuuliza maswali. Kazi ya bunge kubwa ni kwamba mmesema tufanyie mwananchi hivi, na kwa sababu yeye ni representative ya mwananchi, anafaa kuuliza swali kwamba tukifanya hivi, tuelezee kinagaubaga kama nyinyi executive, mkifanya hii policy mumeleta itasaidia mwananchi hivi, kwa sababu kutoka mahali tuko kama wabunge tunaona kwamba hii policy haiwezi ambatana na kusaidia mwananchi. Lakini kwa sasa wabunge wengi hawaonekani kufuatilia hiyo kanuni, wanaonekana kwamba ni kana kwamba wao wako pande moja wakiongea ile mambo inaongewa na executive, na ndio unaona wananchi wametatizika sana wakati rais ameamua kwamba ile Adani deal imekuwa called off, alafu wabunge wakapiga makofi. Mwananchi ndo walifaa kupiga makofi. Wakati mbunge amepiga makofi, wanajiuliza ulikuwa humo ndani, mbona hatukusikia sauti yako ya kusema kwamba ni kama hutaki hiyo. Kwa hivyo kama 2025 wabunge wanataka wakue sambamba na waende njia moja na mwananchi, itabidi wachukue ile role yao ya legislation na oversight. Kazi yao ni kutengeneza sheria na kuuliza maswali kwamba mwananchi anafaa kukuwa protected hivi. Hii sheria inakuja inahusu mwananchi, inagandamiza mwananchi hivi ama inafaidi mwananchi hivi. Bila hiyo wananchi wataona ni kama wako pande moja na hawafanyi kazi yao, na ndio watakuwa na hiyo friction. Kila mkuchao mwananchi anasikia mbunge hatuko pamoja.
Naam. Asante sana. Huyu alikuwa ni Martin Chomba, mchanganuzi wetu wa masuala ya uchumi na masuala ya ushuru. Bila shaka nakutakia Krismasi njema na mwaka mpya wenye fanaka, manake pengine tutaonana tena mwaka ujao tuchambue masuala kama haya haya.
Asante.
Bi Lydia, nasema asante sana kwa ujio wako. Priska vile vile nasema asante. Muthoni, asanteni sana pia kwa kutupambia studio zetu kwa leo. Tunasema asante sana kwa niaba ya wote waliofanikisha. Sisi tunasema kwa heri kwa sasa, tunakwenda mapumzikoni, tutarejea na taarifa zetu za saa 7 mchana, lakini kabla ya hivyo kuna keki hapa ambayo watu wanaimezea mate, lazima tutaifanyia mambo. Kwa hivyo nyie mtakuwa ni wenye kusikiza tu.